Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena na fursa nyingine kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuweze kuzungumza chochote katika yale ambayo tumejaliwa kuzungumza kwa siku hii ya leo. Na leo ndugu yangu katika imani, nataka nikukumbushe kitu ambacho ni muhimu, kuitumia akili vizuri katika kuyafikiria yale ambayo ni mazuri. Na ni maneno yake Ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno gani hayo? Asema Ibn Abbas, atafakkuru fil khairi yad'u ila al-amali bih wan-nadamu ala sharri yad'u ila tarkihi. Maana yake ni nini? Kwamba kufikiria katika jambo ambalo ni la kheri, kufikiria katika jambo ambalo ni zuri, kunamfanya mtu na kumpelekea mtu katika kulitekeleza lile jambo ambalo ni zuri na la kheri. Na vile vile kujutia katika kitendo ambacho ni kibaya uliwahi kukifanya, kujutia katika yale ambayo ni mabaya labda uliwahi kumfanyia mtu, majuto haya humpelekea mtu na kumuongoza mtu katika kuachana kabisa na kitendo hicho kibaya. Na vile vile kinyume chake, kufikiria yale ambayo ni mabaya, tayari fikra hizi zinatawaliwa na shetani, humpelekea mtu kumuongoza mtu katika kuyafanya yale ambayo ni mabaya. Ikiwa leo utafikiria ni jinsi gani ya kuwaibia zaidi watu, utafikiria ni jinsi gani utaweza kuwadhulumu watu haki zao, basi jua kwamba akili yako, fikra zako zinatawaliwa na shetani, na utaenda katika kujikita kuwafanyia watu mabaya, kuwadhulumu watu, kuwaibia haki zao. Likiwa leo utatumia akili yako vizuri katika kuyafikiria yale ambayo ni ya kheri yatakayokutengenezea wewe akhira yako, mathalan ukafikiria ni namna gani utaweza kuyatekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ni namna gani utaweza kuitekeleza nadhiri yako, ni namna gani utaweza kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Fikra kama hizi hukupelekea wewe na kukuongoza wewe katika kuyatekeleza yale ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu, na pia kujiepusha na yale ambayo amekukataza Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Ibn Abbas nimependa leo ndo yawe ukumbusho tosha ya kutufanya sisi tuzitumie akili zetu vizuri katika kuyafikiria yale ambayo ni mazuri na ya kheri. Tusiwe tunazitumia vibaya akili zetu katika kufikiria yale ambayo ni mabaya. Na pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tunazitumia akili zetu vizuri katika kuyafikiria yale ambayo ni mazuri yatakayotutengenezea akhira yetu. Na pia tuwe tunajutia katika yale ambayo ni mabaya tumeteleza na kuyafanya. Majuto haya yatakayotupelekea sisi tuweze kuachana na yale ambayo ni mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Alwiy TV,